Kuaga dunia baada ya jengo lenye ghorofa mbili kuporomoka katika eneo la Mamboleo katika kaunti ya Kisumu. Tuweze kupata taarifa hiyo ambayo iliandaliwa na Calvin Kodalo.
Miili ya wanawake wawili imetolewa chini ya maporomoko baada ya jengo lenye ghorofa mbili katika eneo la Mamboleo, kaunti ya Kisumu kuanguka alasiri ya leo. Jumba hilo lilikuwa bado likiendelea kujengwa na kufikia saa 11 watu saba walikuwa wameokolewa na kufikishwa hospitalini ikiwemo mama na mtoto wake. Lakini hofu imebaki kuwa bado kuna watu wamekwama ndani ya maporomoko hayo. Hata hivyo, shughuli za kuwatafuta na kuwaokoa wahasiriwa bado zilikuwa zikiendelea. Kulingana na maafisa wa idara ya ujenzi nchini, jengo hilo limekaguliwa mara mbili na hapo mnamo mwezi Mei idara hiyo ilitoa agizo kwamba shughuli za ujenzi zisitishwe, idara hiyo ikiwa na hofu kuhusu usalama wa jengo hilo. Hata hivyo, mmiliki wa jengo hilo alipuuza agizo hilo na kuendelea na shughuli zake za ujenzi. Baadhi ya waasiriwa wamesema kwamba tukio hilo lilitokea wakati wakipata chakula chao cha mchana waliposikia sauti ya kuvunjika kwa ufa na kisha jengo hilo likaporomoka. Mmoja wa waasiriwa waliopoteza maisha ni mwanamke aliyekuwa akiuza chakula kwa wafanyikazi wa ujenzi wa jengo hilo. Inasemekana kuwa katika siku za hivi karibuni wataalam wa shughuli za ujenzi wamelalamikia ubora wa majengo ambayo yanajengwa katika mji huo wa Kisumu. Mnamo tarehe 6 mwezi huu, idara ya ujenzi nchini pamoja na serikali ya kaunti ya Kiambu iliagiza kubomolewa jengo moja la makazi eneo la Kinoo. Jengo hilo ambalo lilikuwa limelegea pande moja lilikuwa limeanza kuvunjika nyufa kabla ya idara hiyo ya ujenzi kuagiza kuwa libomolewe. Calvin Kodalo, Look Up TV, Nairobi.